William Ole Ntimama alikuwa mtu mcheshi, sio jambo linalohitaji mjadala. Mbali na ucheshi huu, Ntimama alikuwa kiongozi wa kutajika hasa baina ya jamii yake ya Wamaasai, akipaza sauti yake hasa pale masuala ya ardhi yalimhitaji.
Ujinga wenu ndio unaleta shida hii yote, maana shamba si yenu. Hata kama mlikuja mbele, wale wengine pia wako huko mbele na ni kidogo mbali hiyo.
Alikuwa mwenyekiti wa kaunti ya Narok kwa kipindi cha miaka 15, kisha baadaye akajibwaga kwenye ulingo wa kisiasa na kuwa mbunge wa Narok Kaskazini kwa kipindi cha miaka 25. Kwa jumla, alikuwa kama kiongozi wa jamii ya Wamaasai kwa takriban miongo 4.
I feel that I am in front and I have to lead all these 40 years. I have always felt, because you must know that if you are ahead, then you have a responsibility to lead.
Alikuwa mshirika wa karibu wa aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi, hata ingawa urafiki wao ulikuwa wapanda shuka kiasi cha kuwekwa kizuizini katika mwaka 1982.
Moi tolerated me, I don't know why. But I was very mtukutu most of the time. I defended the Maasai here, but he never sacked me. I don't know why.
Wakosoaji wake wanamwelezea kuwa kiongozi aliyegawanya jamii na wakati mwingine kutumia matamshi yaliyozua cheche za kikabila. Hasa anakumbukwa kwa matamshi yake kuhusu jamii alizozihusisha na unyakuzi wa ardhi katika maeneo yanayomilikiwa na Wamaasai na kuagiza kwamba zitulie kama bahasha. Hilo sio jambo alilosita kulizungumzia.
I don't incite these people. I'm only talking to raise their awareness so that they can look at the world the way everybody else looks into the world.
Kama hukujua, kizungu chake hiki alichokifahamu kwa namna yake alijifunza mwenyewe na akawa na maktaba kubwa iliyompa utulizo nyakati zake. Kwa vyovyote vile utakavyomkumbuka William Ole Ntimama, wandani wake wanamkumbuka kama mtu mcheshi, mtu mtulivu, mtu anayependa, na hasa wanakumbuka kicheko chake.
And keep laughing and you're okay.
Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.